Kunawa pale mlango mkubwa wa kuingia sokoni. Ni wafanya biashara na wateja wenu wanapoingia ndani, muwape maelekezo. Maji ya ndoo iko pale, sabuni iko pale, na tumeweka na deto pale. Kwa hiyo mtakuwa mnanawa pale, mnaingia sokoni. Wakati wa kutoka sokoni pia mnanawa maji hapo kwenye mlango mkubwa wa kuingia sokoni hapa. Lakini pia tumeweka hata kwenye milango mingine, kwa mfano kule kwenye kuku, mnawe maji kwa ajili ya kusafisha mikono yenu kukabiliana na gonjwa hili ambalo lipo hapa.
Mimi jina langu naitwa Dr. Walter Nnko na naendesha organization ambayo ni Dr. Walter Nnko Foundation. Sasa mimi nimeamua kufanya jambo hili la kutoa hizi ndoo za kunawa mikono kwa sababu hili janga la corona ni letu sote, ni la kimataifa, sio la kitaifa. Kwa hiyo nimeamua kutoa ndoo za kunawa mikono ili Watanzania wengi tujifunze, tuwe na utamaduni wa kunawa mikono ili tuepukane na huu ugonjwa wa corona na magonjwa mengine. Sasa nimeamua kuja kwenye eneo la soko ambalo ndo lina mkusanyiko wa watu wengi ili kuhamasisha watu na kutoa elimu kuhusu ugonjwa wa corona, jinsi unavyoambukizwa na madhara yake, na baadaye kuwashawishi watu wawe wananawa mikono. Na hii ndoo itakuwepo hapa muda wote, na watu wanaopita wanaoingia sokoni watakuwa wananawa mikono, na wakazi wa maeneo ya karibu wakitaka kuja kunawa mikono wananawa mikono. Nawahamasisha Watanzania wengi tupambane na huu ugonjwa, ni jukumu letu sote. Sasa mimi elimu yangu ni udaktari na nina foundation yangu ambayo ni Dr. Walter Nnko Foundation. Nimeamua kujitoa kizatiti na elimu yangu kuhamasisha watu wapambane na huu ugonjwa wa corona.
Okay, pia katika kuhimiza umuhimu wa viongozi watendaji katika maeneo mbalimbali ambayo yana mikusanyiko kutoa elimu, unawaambia nini?
Mimi nawaambia wote, hili ni jukumu letu lote, hili ni jukumu letu. Kwa hiyo nawahimiza wabunge, mawaziri, viongozi wa kata, ngazi zozote zile waamue kabisa kujitoa kidhatiti kupambana na huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa una madhara makubwa. Umeona kabisa kwamba mpaka sasa hivi serikali ya Tanzania imejitoa kidhatiti kupambana na ugonjwa huu, lakini je, huku chini watu wanapata elimu ya kutosha? Sasa ndo sisi sasa ambao tuko huku chini tuna uwezo wa kuja kwenye sehemu kama hizi za kata, za soko na kutoa elimu ili kuhamasisha watu wajue nini maana ya corona na inaambukizwa vipi na ni jinsi gani wanaweza kuepukana na ugonjwa kama huu.
Mimi naitwa Yusuf Abdalla, ni mwenyekiti wa soko hili la Kawe. Kwanza nitangulize shukurani sana kwa Walter Foundation kwa sababu hili jambo na taasisi zinapotoa support kwenye serikali kwa ajili ya wananchi wao ni jambo jema sana, kwa sababu hili janga kwetu hapa ni mzigo mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kama kwenye nchi za wenzetu zile ambazo zina maendeleo makubwa, kama umeweza kuumia kwa kiasi kile, huku kwetu ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kama kunafika mahala taasisi kama hizi zinatazama sisi watu wa chini, ni jambo la kushukuru. Na pia leo nilipata bahati pia ya kutembelewa na watu wa afya ngazi ya kata, walijaribu kutembea vitengo kwa vitengo kwa ajili ya kutoa elimu juu ya ugonjwa huu. Hili ni jambo zuri, na tunawaomba sana kama ziko taasisi zingine ambazo zina uwezo wa kuweza kufikisha elimu kwa jamii wafanye hivyo ili tuweze kuokoa kizazi chetu juu ya janga hili, kwa sababu si kila mtu anao uwezo kufikia namna ya kujikinga. Kwa mfano Dr. Walter alichofanya kwenye soko letu ni soko ambalo linakusanya watu wengi, wafanya biashara kama wafanya biashara peke yake ni zaidi ya watu 400, ukichanganya na wateja ni watu wengi sana. Katika hali hiyo kupata huduma kama hizi, amefanya jambo kubwa na jambo zuri. Tumtakie tu kwa Mwenyezi Mungu aweze kumzidishia kheri, aweze kufanya kupata moyo tena wa kuwasaidia na watu wengine. Lakini na jambo moja la kuongeza kama rai kwa wazazi. Jana na leo nimejaribu kupita pita mitaani, nimeona baada ya kufunga shule watoto wamekuwa na makundi makubwa makubwa sana kwenye maeneo ya mitaani. Kwa hiyo wazazi wasitumie shule kufungwa kwake na kuwaacha watoto wakuwa na mikusanyiko mikubwa kwenye mitaa huku. Hii itakuwa haina maana ya kufunga shule ile. Shule imefungwa, basi huku mitaani tuone namna ya kuwaendo watoto wetu, kuwaweka vizuri na kuwapa elimu vizuri wale watoto wasio na makundi makubwa zaidi ya hayo wanayoyafanya sasa hivi.
Na nishukuru kwa zawadi hii au kwa msaada huu ambao tumepata kwa ndugu yetu Dr. Walter. Labda rai yangu na wito wangu nitoe kwa wananchi, wadau mbalimbali, makampuni mbalimbali ambao wana uwezo wa kuweza kusaidia wenzao kama alivyojitoa ndugu yetu Dr. Walter.
Na imani kwamba kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo na imani kwamba utakuwa umesaidia sio mtu mmoja, umesaidia jamii nzima. Katika kata hii ya Kawe tuna mitaa minne, na mitaa yetu hii ina mahospitali, ina vituo vya polisi, ina mashule na sehemu nyingine mbalimbali. Kama ndugu yetu ameweza kujitolea kwenye eneo la soko, basi na imani kwamba kwenye maeneo mengine ya mikusanyiko ya watu wako watakaokuwa na uwezo wa kujitolea, kwa mfano kwenye mashule, zahanati, pamoja na sehemu za mikusanyiko hospitalini, misikitini, makanisani. Kote nitoe wito kwa wale ambao wana uwezo waweze kumuunga mkono ndugu yetu Dr. Walter kama hili jambo alilolifanya. Kwa kweli tumefarijika sana kama kata na tumshukuru sana. Tunamwombea kila laheri na Mungu aweze kumjalia pale padogo alipotoa aweze kumuongezea.
Iya Nasoro, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni, kata ya Kawe. Mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Dr. Walter kwa jambo alilojitolea. Kwa kweli ni jambo jema, Mwenyezi Mungu amzidishie, kwa sababu mtu anayepambana na hili janga kwa vitendo ni mtu wa kumshukuru sana. Pia napenda, tunatoa sana elimu kwa madereva wa bajaji, madereva wa bodaboda, sokoni, stendi, tunaingia kote kwa ajili ya watu wanawe mikono, wajisafishe na wakae kwenye tahadhari, wasikae kwenye mikusanyiko ya watu, kwa sababu hili swala sio la kuongea mdomoni, ni la kwenda moja kwa moja field kwenye vitendo, kutokana na hili janga sio dogo, mpaka taifa, dunia imetikisika kwa hili, sio jambo la kitoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana madereva wa bodaboda, ingalau kila kijiwe kiwe na ndoo, wanawe mikono kwa wakati. Madereva wa bajaji wasijisahau, wanaendesha jamii kila sehemu wanachukua. Kwa hiyo kila sehemu yenye eneo la kijiwe chao waweke ndoo ya maji, waweke dawa kwa ajili ya kunawa mikono. Na hatutakata tamaa, tutaendelea kuhamasisha kwa sababu hili swala ni la kwetu wote na limekuwa la kitaifa. Tusiongee sana kwenye midomo. Na waasa wananchi wote wanakawe, wanamzimuni, twende tukahamasishane.